Sasa umesema inafaa upeleke pesa, wamekwambia upeleke pesa.
Umeniambia nipeleke pesa by saa 9. Umeniambia nipeleke. I think wameniambia watanitumia address.
Ah, Oh, mali inafaa upeleke hizo pesa. Sasa itabidi nijipange na squad yangu. Hiyo masaa ikifika tutaenda huko. Sasa kidogo kidogo tu ni receive iko. Yes, hello. Niaje mkubwa? Wa, umevamiwa? Aha, wacha sasa, acha niharakishe nifike huko hivyo kwanza. Nilikuwa na issue nashughulikia hapa, lakini itabidi ni cancel kwanza, nakuja. Haya, nakuja tu sahi sahi. Haya, sawa. Wah, nimepata hapa call. Wananiambia one of nini our sergeants amevamiwa, so inafaa nipange kikosi yangu nifike huko sahi sahi. So mambo yako nimesikia, nitashughulikia. Wacha nikitoka huko nikuje. Si umesema inafaa upeleke hiyo pesa saa 11?
Umeniambia saa 9.
Saa 9. Oh, sasa hiyo saa 9 acha nifike huko nione kunaendelea aje, na nasikia mmoja wetu ameumizwa, at least nione anaendelea aje. Nikirudi nitapanga hiyo squad yangu, then utapigiwa simu na one of my secretaries and then tutapanga squad tukuje huko hivyo tuone venye mambo itakuwa.
Asante.
Karibu.
Nimefika, niende wapi?
Nimekuona. Sasa fanya hivi. Take your left. Enda left, ukienda left utapata diversion mbili ya barabara mbili. Unaenda left tena. So ukienda left utaona mawe hapo, utaweka hiyo doo hapo.
Okay.
Hello?
Hello.
Sasa umefika hapo place ulikuwa mara ya kwanza. Sasa enda on your right. Utapata mtoto wako huko.
Umemfanyia kitu chochote?
Hapana, hakuna kitu nimemfanyia but bado ana breathe.
Naona beat iko but ya iko a bit low kiasi. Anaweza shughulikiwa. Unaona? Bado ako fiti but hii beat iko low. So like anahitaji matibabu ya haraka.
Okay.
So acha nipigie ambulance nione venye tunaweza msaidia.
Sawa.
Haya. Yes, hello. Ni Sergeant Lewi. Niko na emergency hapa na nataka msaidie na mkuje na ambulance. Niko na mgonjwa hapa ako like aka nini na beat but ika bit low. So nilitaka mkuje na ambulance haraka. Yeah, niko hii side ya Kibarmos, ukikuja na on your left nitawaona and then nitawa direct. Yeah, kuja haraka like ako hali mbaya. Eh, harakisha. Yeah. Okay, sawa. Ni Pigia ambulance, wamesema wanakuja, just in the meantime watakuwa wamefika, tutamshughulikia.
Thank you so much.
So si nikuulize kidogo.
Okay.
Ah, ulikuwa umesema mliagree wapelekee pesa. Hizo pesa uliwapelekea?
Hapana, sikuwapea wenyewe, walinipigia tu simu niweke mahali fulani.
Oh, unajua the exact place yenye uliambiwa upeleke hizo pesa ama?
Najua.
Ah, ulipeleka saa ngapi?
Hiyo masaa aliniambia tu.
Ah, na hukupata hapo mtu yeyote?
Sikupata mtu yeyote. They just gave me a call.
Ah, hadi uko na details zao, hizo namba alikupigia ilikuwa private ama like?
It was private.
Ah, so uliweka tu hapo pesa na ukaenda.
Yeah, nikatoka.
Ah, okay, itabidi niende ni confirm nione hiyo place walikuambia uweke pesa. Ah, ndio ninaweza fuatilia nione kama kuna any presence ya mtu hapo hivyo.
Okay, it's just on your left. Yeah, kuna mawe hapo, niambia tu ni place hapo na nitoke.
Ah, sasa hiyo pesa ulikuwa umeweka kwa kitu gani? Maybe bag ama kwa karatasi ama kwa
Kwa handbag tu ya white.
Ya white.
Yeah.
Okay, let me do some investigation nione kama kuna presence ya mtu amechukua ama bado ziko.
Thank you.
Sawa, nitakupatia feedback.
Thank you so much.
So just wait, the ambulance inakuja. Yeah.